The playlist.
WILDAD, inakuwaje mzazi?
Niko poa mzee, niko fresh ile mbaya.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Energy ya kutosha?
Energy.
Oh yeah?
We on it.
Yeah, kizazi sana. Karibu sana mzee.
Yeah, kizazi. Yeah man, asante sana mzee.
WILDAD ndo jina la mchezo and this time umekuja na ngoma mpya. Nataka kwanza nielewe, watu wengi na mimi binafsi tulimfahamu WILDAD pale ambapo alitambulishwa na the industry na zikatoka ngoma mbili tatu. By the way, Aisha ndo ngoma ambayo tumetoka kuisikia na ilikuwa ni production ya Naril na nini. The industry ili play part kumweka WILDAD kwenye ramani ya yeah.
Yeah. In a way.
Ngoma kama ya Aisha ambayo ilifanyika pale, wewe ulikuwa ni mtu wa pili nadhani kutoka the industry baada ya Celine, baadaye akaja akatoka Rosa Ree.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukawa like haukufanya tena kazi na the industry?
Kitu ambacho kilitokea ni kwamba kulikuwa kuna nani, hakuna maelewano mazuri, alafu kama kulikuwa kuna mababaisho babaisho ya kazi, yani kutokuwa na seriousness, kwa sababu nilikuwa naona niko serious na kazi zangu na nilikuwa nataka kazi zangu zifike mahali, but then mi wenzangu nikawa naona wako serious na mimi, that's why nika decide ku drop off. Yeah.
Userious kwa term zipi? Manake like kama kuinvest, investment ilikuwa kubwa. Niliona team nzima ya the industry ukiwepo wewe, Rosa Ree, Celine, Navy Kenzo wenyewe mlidondoka mpaka South Africa, machupa yakawa yanafanyika South Africa, na kulikuwa kuna hiyo kuoneshana love, yani hata kwenye video ya Rosa Ree wanaweza wakatokea, unaweza ukatokea ngoma yao ya Feel Good, unaweza ukatokea, nadhani hata ile choreographer ile ulidirect na vitu vya namna hiyo, si ndio? Mikato ya video na nini.
Yeah.
Kwa hiyo investment kwenye userious huo, as in kuinvest, kukwea pipa kwenda kwa Justin Campus, investment hiyo ilikuwa inaonyesha how serious the industry iko.
In the beginning, mwanzoni watu walikuwa wako serious na kweli watu sisi tulikuwa tunaona watu wako serious. But then kuja kutoa kazi ya pili ambacho mimi nilikuwa kama kweli nilikuwa nafuatilia muziki wangu, mimi nilikuwa nimekaa kimya kwa muda mrefu, miezi 6.
Muda mrefu sana na hapo nilikuwa nakuja tena na swali lingine, yeah.
Yeah. Yeah, nilikuwa nipo kimya kwa muda mrefu kama miezi 6 nipo ndani. Miezi 8 tuseme. Yeah, kwa sababu tulikuwa tumetoa 2016 tulikuwa tumetoa Get It On mwezi wa 10 na ngapi, wa 11 hivi nakumbuka.
Yeah.
Then kaja nikatoa Aisha mwezi wa 7 2017. Sasa mimi a year later, unaona sasa hapo mimi nikawa naona hawa watu wako serious kwa sababu mimi nilikuwa naona na gap kubwa.
A year later. Right?
Rosa Ree alikuwa ameshatoa tracks zimeenda, then na mimi pia nilikuwa nahitaji a moment. I needed to be out there, unaona. Sasa nikahisi hawa watu wako serious kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa nafanya demands vinakuwa vina mababaisho babaisho, labda demands za videos, kwa sababu
Kudemand like yani kuna vitu ulikuwa unahitaji vitokee.
yeah, kuna vitu nahitaji vitokee havifanyiki, like I need to work outside. Watu wananiuliza vipi upo kwenye the industry level. Sasa ukiangalia watu wanazidi kupa stress, wewe mwenyewe ukiangalia unazidi kujipa stress. You have bills to pay, unahitajika nyumbani, people have to, you need to kusaidia wazazi, ku show hata effort katika familia yako. Sasa hicho kitu mimi nikawa naona watu hawako serious na mimi, that's why nikaamua ku drop off.
Oh yeah. Ilikuwa ni maamuzi yako wewe.
Ni maamuzi yangu mimi.
Oh yeah. Don't you think kwamba kwenye mziki uvumilivu unahitajika sana kwa sababu kuna wasanii wengi? Wizkid, napenda sana kumtolea mfano yeye. Tuachane na hawa wabongo hapa kwa sababu wabongo inawezekana mbona yule mbona yule ya Wizkid alikaa kwa producer ambaye ni mkubwa sana ambaye sasa hivi ameshafariki, anaitwa OJB Jezreel.
Whiskey, yeah. Yeah.
Huyu jamaa ndo producer tuseme wale magodfather fulani hivi wa Nigeria. Sijui kwa nini jamaa wa kumpa heshima yake kiivo au labda I don't know why, lakini ndo jamaa ambaye alitengeneza ngoma ya Two-Face African Queen.
Yeah.
Navozungumzia OJB Jezreel na navozungumzia African Queen, unaelewa how big this person is.
Yeah.
Alikaa Wizkid kwa huyo producer OJB Jezreel mwaka mzima bila kurekodi ngoma.
Okay.
Yeah? Alivumilia. Wizkid baada ya huo mwaka anamuona Two-Face anaingia studio, anamuona Naeto C anaingia studio, ya rekodi ngoma yote ile. Hata tu ile kwenda studio kukohoa, alivumilia. That's why tunaona labda leo Wizkid amefanikiwa na vitu vya namna hiyo. Akaenda akakutana na meneja wake baada ya huo mwaka mmoja, anaitwa Osage. Osage, Wizkid akasema sasa hapa mimi ndo natoboa.
Yeah.
Nimepata meneja, ni wa kike huyo ya.
Yeah.
Na nadhani baada ya wiki moja wiki mbili watakuja hapa Tanzania. Watakuja na Timaya ya. Osage akapata ajali ya gari. Yeah? Kwa hakupoteza maisha, ni ajali fulani tu hivi na nini. Wizkid akasema da, Nimekaa mwaka mzima sijarekodi.
Okay. Yeah.
Nimepata meneja, naamini hapa ndo natoka, afu meneja anapata ajali. Kwa hiyo pale mitikasi ikasimama. Akahangaika sana, akatembea kwa mguu sana. Alivyoenda kwa jamaa anaitwa MI Mr Incredible, akarekodi ngoma inaitwa Fast Money Fast Cars, just a hook, just a chorus.
Yeah.
Tena ilikuwa ni freestyle. Yani ameenda studio, kama tuseme hapa ndo studio ya muziki tuna rekodi.
Yeah.
MI alikuwa na rekodi ile ngoma yake. Wizkid akawa na vibe naye, dan dan na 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 na, if I get money, anaimba imba hivyo. MI akamwambia usintanie, mjo uingize. Ilikuwa ni yani ni vibe tu ya studio.
Yeah.
MI akaipenda ile hook, akairecord, akaipeleka ngoma kwenye radio, watu wakaanza kujiuliza huyu dogo ni nani. There was no turning back baada ya hapo.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Lakini kipindi hicho alisharekodi album, alikuwa na washikaji zake watano anaitwa Glorious Five, yani vitu havikutokea.
Yeah.
Don't you think kwenye mziki uvumilivu unahitajika, na wewe labda ulikuwa unahitaji vitu haraka sana?
Hapana. Sasa watu wengi wamemfahamu WILDAD baada ya kuwa the industry. Nilikuwa na story yangu nyuma pia. Nilikuwa najipush, nilikuwa natamani, nishaikuwa kwenye under management nyingine.
Oh yeah.
Yule alikuwa hiyo management ambayo nilikuwepo alikuwa hajui kujihusisha na masuala ya muziki, hawako very serious, kwa hiyo tukatemana. Then after that nikaingia the industry level. I was patient before. I was like, yo, nitafika level yangu, nitatoboa.
And probably huko ndo the industry walikufahamu?
Ani wakina nani walinifahamu?
The industry.
Yeah. Ah, yeah, walinifahamu kwa sababu nilifanya hiyo track yangu ya kwanza nilifanya na Real.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
But then before that, even before I had that management, nilikuwa na hustle. I had a hustle because I wanted to make it there. Then after that, nikaingia the industry level. I was patient. Kwa hiyo miezi baada ya kutoa Get It On, nikawa patient, nikawa mpole, nikasema let me niwaachie kazi wafanye. Then later on nikaona wako serious kwa sababu kuna vitu nababaishana. Unajua kuna mtu unaweza ukawa patient kwa sababu ya kitu. Unaona huyu mtu kweli anahitaji mimi niwe patient. Unaona, but then there was no seriousness. So I had to drop off.
Seriousness kwenye kurelease kazi, sio kwenye kuinvest na nini na nini na nini.
Pia hata kwenye kuinvest. Yeah. Then after that tulivyo release kazi kulikuwa hakuna push yoyote zaidi ya post mbili ambazo walipost. Hapo ndo niliona hakuna userious wowote. Mimi nilikawa na push ngoma mwenyewe. Na pia hata the day we were shooting, changu wa hela, there was nothing and there was no effort yoyote. We had to go. Biggie just called me like, bro, we have to go and shoot this video. If you're not going to shoot today, you're not going to shoot forever. I was like, why are you telling me this?
Big the manager wa industry.
Yeah, Biggie was pia ana shoot yule mshikaji ni banger. Yeah, right now he's not the manager.
Oh yeah.
He's just, yeah, he's not the manager.
Anymore.
Yeah. Akaniambia, if you're not going to shoot today, you're not going to shoot forever.
Ambayo hiyo ndo seriousness ya kazi wewe unaizungumza.
Sasa if you're not gonna shoot today, you're not gonna shoot forever.
If you can make it.
I was like, because kwa sababu gani? Tulikuwa tumeplan today we are shooting.
Ulikuwa hujui before. Ulikuwa hujui before.
Sijui kwamba
Yani he didn't tell you before.
he did not tell me before. He was like, mi nilikuwa nimeambia wewe tunatakiwa tushoot siku fulani. Hiyo siku ikatokea sijui kulikuwa kuna sijui kuna issue gani, maanake niligaiwa information mapema sana, nikaambia yo, I need to sit down and kupanga watu kwa sababu I need people for my videos too, na tusiwezi kuwashtukiza watu like, yo, njooni bana tuna shoot siku fulani. Then nika drop off hiyo siku, then tukaplan siku nyingine ambayo it was serious. Sasa siku ya kushuti tunakuja tunaambia, oh, sijui hakuna sijui hivi na hivi, after tayari ushaita watu, they are coming to your video, sijui na nini. Sasa nikajiuliza what's wrong? Okay, then watu walivyokuja kwenye video, I had to go, me and Biggie, we go and look for, yani tukatafute lights, tukatafute camera kwa sababu vitu vilikuwa viko rented. I had to, hela ambayo nilikuwa nimeita watu ili tuwalishe, ikabidi nitoe ile hela ili nilipie for equipment zote. I had to pay, unaona. Nikalipia vile vitu, then later on we did the video, unaona. Sasa mimi nikawa not Get It On, hii Aisha, yeah, ndo hivyo.
Ya Get It On? Aisha, yeah?
Tukashoot. Then siku ya kwanza wakati tunashoot, mimi siku afiki, yani like kulikuwa hakuna vitu ambavyo nilikuwa nimependa.
You didn't like it.
I didn't like it kwa sababu the effort wasn't there. Then we had to yani to plan siku nyingine. Nikamwambia, yo man, mimi sijapenda siku ya leo tulivyoshoot, tumeshoot sana kiwork na inahitaji energy hivyo. Then next time tukaenda tukashoot, ilikuwa tena hivyo hivyo, mambo hivyo hivyo, unaona. Sasa nikasema hivi kweli kuna userious? Kwa sababu tuna contract. I'm not supposed kuomba, yani hichi sitaki, natakiwa nimfanye demands. Kwa mimi nahitaji mnifanyie kitu fulani.
Nifanyie kitu hichi na hichi na hichi, kwa sababu tuna contract, ni makubaliano kati ya watu wawili, you see.
Kwa kuagree upon lakini.
Yeah, ku agree. Unaona kwamba nahitaji tuwe tuna, yani tu, wao watachukua percent fulani, mimi nikija kupata hichi kipato wao wanachukua percent fulani hivyo. Sasa mimi nikawa naona, sasa baadaye tukija kupata hivi vitu, tukija kupata payments labda tunalipa, wao watachukua hela yao tena bila hata maneno yote. Lakini wakati mimi nahitaji kazi, mbona tunababaishana hivi? Unaona? Then later on tukaja nikaenda nikafanya Mask Off remix. Kabla ya kufanya ile Mask Off remix niliambia washikaji, tukwepo pale Switch, nikamwambia washikaji mimi nitaweka kama vibe, kama melody. If you gonna like it, nitaongea na the industry. They have to know about this. Unaona, kwa sababu nani Future alikuwa anakuja Bongo. Okay? So tukawa wanasema, oh, let's vibe with it, nini na nini, afu isitoshe wale ni washikaji zangu, afu ni different label, unaona. Kwa hiyo nikasema if you interact there's no problem, kwa sababu I have no problem with anybody. I'm cool with everybody, unaona. Sasa tumefika pale, washikaji wakapenda ile hook, wakaniambia yo man, hii kitu ikae hapa hapa. Nikamwambia poa, haina noma basi. Nikamwambia yo nani Switcher, nani Quick Rocka, ongea na Real about this. Quick Rocka akampigia na Real akamwambia yo man, kuna vibe WILDAD kaja nayo hapa kafanya imekuwa bonge moja vibe. Okay, then the guy was like, ah, fresh fresh fresh, unaona. Mimi nikaona it's not a problem. Then baadaye nakuja namwambia na Real kabla track haijatoka, kwa sababu mimi hawajanipigia simu yoyote, hawajaniambia chochote, so I had to call na Real, nikamwambia yo, kuna vibe imetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Akaambia kwa nini hukutuambia? Nikamwambia if there was a problem ungemwambia yule Switcher baba, yo, he's my artist. Yani kama, yani we have to be serious na vitu vyetu. Huyu ni msanii wangu, naomba umdrop off kwenye hiyo track. Hivyo simple like that. But then alisema fresh.
So kwa Switch ilikuwa, kwa Switch ya baba, ilikuwa ni barida, kwako ikawa ndo issue unasema.
Yeah, yani alivyompigia Switch akasema there's no problem about that. Ikawa fresh. But then mi baadaye nilivyompigia anasema oh, sijui na nini, sijui why you go and do this, and nasema come on man, wewe ni mwanaume, you talk. Kama kuna tatizo lolote mwanaume, you have to be straight with your things. If there's a problem unamwambia yo man, hichi kitu mimi sijapenda, hajatoa taarifa, hajafanya hivi. Maanake mimi wakati naye niliambia man, niliwaambia kabisa because I knew if this is going to be a problem. If
You saw it coming?
I saw it coming because niliwaambia kabisa before anything, kaambia man, mimi naeka kama melody because kuweka ideas kwenye nyimbo za wasanii kitu cha kawaida, tunafanya hivyo mara kibao. Unaona? Wakati naeka idea washikaji wakaniambia hii baki hivi hivi.
Contract yako ilikuwa haikuruhusu? Contract yako ilikuwa haikuruhusu?
Kuruhusu kufanya track na watu wengine?
Au any other studio? Manake kama inaenda
Sasa si ndio hivyo sasa, kabla hujafanya kitu you have to do it, yeah, lazima uwasiliane nao kabla akijaenda huko.
Ku consult, kuwasiliana nao.
Kwa sababu kama kipo studio Aisha
Kipindi hicho ngoma ilikuwa bado haijatoka na nini? I mean hiyo Mask Off.
ilikuwa bado haijatoka, ipo tupo studio hapo, like the information is given before the track was out, unaona.
Yeah.
Then wale washikaji wakasema oh, sijui, okay, there's no problem, hii naomba ibaki. Kwa basi tukabaki tukasema okay, there's no problem, but then lazima uconsult with my label because it's gonna be a problem, kwa sababu if they don't get the information italeta tatizo. Akapiga simu akasema oh, okay, there's no problem, it's okay. Na mimi nikaona mbona hawajaongea chochote kabla track haijatoka. Nikampigia jamaa nikamwambia vipi na hivi, okay, nilikuwa na mtext, akawa reply my text nini na nini, akawa naona anyways cool. Then nikaja, I was supposed to perform Feel Good kwenye ile performance ya Future. Then wakaanza kunitumia message, oh sijui hatuna ticket yako sijui na nini. Nikasema I'm supposed to be on the stage and unaulizia mambo ya tickets, what's wrong man? Nikajua kabisa hapa kuna issue. Then later on nikasema let me just quit. Nikaona kupanda kwenye stage there's no problem, muda wangu utafika, unaona. But then hapo tumeachia Aisha ina kama wiki, afu mimi ndo naipush mwenyewe, unaona. Ile ni kazi yetu sisi wote as the label.
Ambapo ile the cover ya Mask Off ikawa sasa ikabidi S2 Keys ndo apite.
Ikabidi tu iende hivyo hivyo.
Ikapita.
Sasa tutafanyaje sasa?
Lakini sasa hapo tayari ulikuwa umeshatengeneza issues wewe.
Yani ile yani nimeimba vile vile, washikaji wakaniambia ibaki hivi hivi na Real amesema fresh, but then na Real aku get back to me, so I felt like there was a problem.
Yeah. Kwa hiyo unaona kuto kupanda kwenye stage hiyo ndo Mask Off ilisababisha.
I felt that kwa sababu nilihisi hivyo baada ya manake baadaye nikaambia oh, sijui Oh, hatuna tiketi yako sijui na nini.
Oh yeah. Oh yeah.
Akasema Future kuja Bongo, is it a problem kwenda kuangalia show? There's no problem. Na sitapanda kwenye stage.
Mlikuwa mna issues before?
No issues, man. Kwa sababu let me tell you one thing. If you listen to the albums, kuna nyimbo nimeimba mule, sijaandikwa jina. Two songs.
Credit?
Two songs, man. Not credit. There's no, we don't talk about credits, man. Umeimba in a track, are you supposed to be giving credits?
Si kwenye album unasema hujapata credit yako kama mwandishi nani kama
No, yeah, sasa no, being written pale chini, there's no problem. But then you are in that track. Imagine you're in that track and there's no your name. Two big songs. Okay, there's a song called Benga. Okay, let me tell you about Benga. Benga, na really nilikuja studio, akawa ameweka beat. Nikawa na vibe naye. Nikamwambia, can I put something? Kwa sababu mimi, okay, nikisikizaga beat sometimes nakuwa na vibe. Nikaanza na that doggy doggy, what's your flavor? Eh? I went all the mpaka nikapita kwenye hook. Ooh la la, that's my voice. Ooh la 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 la, she likes my flavor. Nikaweka vibe. Akasema okay, anyway, cool. Then siku na siku, wakati the album inakaribia kutoka, Nahreel akasema, "Wildad, tutaache sauti yako mumu, unaona?" Kwa sababu yeah, no, hatuchat, we are talking face to face, like tutaache sauti yako because sauti yangu, kwa sababu mimi niliweka kama ideas, unaona, kama frame ile dagi dagi, umeona ika amepita pale, okay, aliimba pale, then ooh la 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 la, tukaambia sauti yangu ibaki pale pale kwa sababu nimeimba kwa high pitch.
Mna chat hapo? Kama frame.
Nahreel akasema koo lake linauma, so he cannot do that. Akasema cool, there's no problem. But then cover ilivyokuja nikaona jina langu hajaandikwa pale, akasema anyway, it's family, unaona. Sasa which I was do, hapo nilikuwa nakosea kwa sababu we had contract na wale watu, afu mimi nikiwa nasoma it's family, nikiwa nasema anyway it's family, hata kama hawajaandika there's no problem, unaona. Na there's another track na Lini Part 2, if you the song, there's a place I'm gonna waka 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 walking away, that's my voice, nimeweka ile hook pale, unaona. But then hawajaandika oh, whatever featuring WILDAD or whatever. I felt like it was okay. I had no problem with that. Sasa tumekuja tumetoa kazi zangu kwa sababu me I was like it's family, we are family, we are okay with it, unaona. Mimi nimekuja tumetoa kazi, watu hawapushi. Sasa nikajiuliza what's the problem? What was the problem is me. Nikaenda nikakaa chini na Nahreel, nikamwambia man,
Inawezekana ndio tatizo.
inawezekana mimi ndo tatizo. Nikamwambia bro, yeah, au sasa ndio hivi.
Hauna mashairi mazuri au kitu gani au nini?
Nikamwambia vipi, mbona tumetoa kazi?
Wewe mchezaji tu.
Au mbona tumetoa kazi alafu watu hampushi, eh? What's wrong? I mean, the problem is you. Why you umeenda umefanya Mask Off remix alafu hujatoa information yote? Nikamwambia we Switch akukwambia. Ikabidi sasa nimpigie Switch nianze kumlaumu, bro vipi ukumwambia? Si akamwambia da bro mimi nimemwambia. It was like I told him about this. Akamwambia wewe Switch hajakwambia? Akamwambia no, sijui. Anababaisha babaisha. Nikamwambia yo listen up man, I've been patient for a very long time. Mimi mwenyewe hapa I have to pay bills na kodi natakiwa nilipe, where I'm staying, where I'm living. Nikiangalia muda unaenda, miaka inaenda, okay, I need to be somewhere, okay, ndio hivyo. Alafu ukiangalia nyumbani wanaona we vipi, mbona utoe mziki? Even my fans watu wanauliza vipi, mbona utoe mziki, mbona hivi, mbona hivi, au umetoka label nini na nini, unaona. Then nikamwambia Nahreel, listen up man, me I think I'm dropping off the label.
Oh yeah?
Yeah, I kept it 100.
You kept it 100.
Nikamwambia man, me I'm off the label, like nikipata hela come and pay you, utanipigia biti, tutaenda.
Reaction yake ilikuwa ni nini?
Akasema fresh, it was okay. But then there was a problem later on the go, yule the girlfriend akaja akanitext, yo what's up? Kwenye nani termination pale, we're like we are supposed to pay amount, certain amount if you want to terminate the contract. She was like, oh, you need, oh, you should you are supposed to pay, have you read the termination? Sema yes, I read. So what? What have you done? Like what have you done for me to pay? It's a lot of money, unajua. Ukiangalia pale it's a lot of money. Ukiangalia ukipiga mahesabu na vitu walivyokufanyia, naweza nikawalipa vitu ambavyo walinifanyia at the moment, but then ile termination walikuwa wanaitaka ile hela. Nikamwambia what have you done for me? Ndio hivyo tu. So I had to, we tuka cut off pale pale hivyo hivyo. So I went off.
Ko no more story, no nothing.
No more stories, me I didn't go back to them. Ndo hivyo hivyo nikawa na issue zangu, nikawa napiga mishe zangu, nikawa naandaa some new song, ndo nikapatwa na matatizo, nikafanyiwa surgery ya hernia.
Yeah. Yeah, pole sana.
Yeah, asante mwana.
Yeah.
Ndo hivyo. So then later on nikaambiwa ni I have to chill like for 3 months ili yeah, niweze kurecover kwa sababu walinipasua katikati.
Uweze kurecover nini?
Kwa hiyo I have to chill like for 3 months kwa sababu walikuwa wanasema wewe unaimbia kutoka tumboni. Kwa hiyo unatumia muscles za huku chini, unaona. Kwa hiyo I have to relax for 3 months. Nikatulia ndani, nikasema ngoja tu ni mpole. Yeah, ndo hivyo.
Yeah, man. So yes, guys, I'm exclusive right here kwenye show la Kibabe The Playlist. WILDAD amekuelezea kilichotokea kwa upande wake na kwa mujibu wake na maamuzi yake binafsi mpaka kufikia kuona kwamba like inabidi amalizane mchongo wake na the industry.
Wema Sepetu hapa, nasikiliza ngoma tano za The Playlist na Omari Tambwe. Tambwe!
Need I say more? That's my name, yo. Boys and girls, ladies and gentlemen, back again, I'm Kali WILDAD. Na amekuja kuintroduce ngoma yake mpya na story mbili tatu hivi, yeah? So tufunge hiyo chapter, au sio WILDAD? On to the next one, tunaenda mpaka kwenye video moja ya moto sana. Uko na mtoto mmoja wa moto sana, lead sana kutoka Mdee Music, Mimi Mars. Ikatoka video ya Sitamani na watu wakaona like umeonesha kipaji chako tena kingine bora cha kutokea kama video king and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Na Mars pia aliniambia alikuja kufind out nyie ni ndugu.
Yeah.
Yeah. Lakini before mlikuwa mjuani kama ndugu. As far as Mars alivyoniambia the other day.
Alifind out siku gani? Siku tunashoot au?
Sijui kama ni siku hiyo, lakini baadaye, yani sio kipindi cha nyuma, nyie kama ndugu. Una relate vipi na kina Vanessa?
Kina Vanessa tuna relate. Kuna anko wangu amemuoa dadake Vanessa. My uncle ambaye ni mdogo wake baba. Yeah. Amemuoa dadake Vanessa.
Wa moto sana.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Oh yeah. Kwa family imeunganika na nini?
Yeah, family, family.
Unaweza kuvuta naye mzee ile basi na muda.
Yeah. Inawezekana.
Bibi basi unaweza kuvuta.
Kamata mazi.
Naweka. Sema mazi hatari eh?
Mazi hatari.
Wa moto sana.
Wote wote hatari wale.
Ila kwenye Sitamani mzee ulishinda sana.
Nilishinda.
Mimi Mars anasema ulivumilia vitu vingi sana on set, location na nini. Ulivumilia yapi hayo yake?
Kuna vitu vingi vya kuvumilia, si unajua? Maanake kuna set fulani hivi ambao tulikuwa kama tunatakiwa kama tuna kiss vile. Yeah, hivyo.
Alafu shemeji.
Alafu ukiangalia, bah, huyu bana si anti yangu huyu. Ndio hivyo. Sasa like, oh, we are trying to kiss, lakini anyway hivyo na pia
But ilitokea, it happened.
no, we didn't kiss. Hatuja kiss.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Yeah. What was on your mind?
What was on my mind? My mind, yani kiukweli nilikuwa na ukiangalia kamera ipo hapa, alafu behind the scene kuna watu hivi. Watu wengi, wanaume, wanawake.
Were you scared?
Lazima uwe. Au lazima tu, yani unajua kitu kikiwa on public, when you're on public huwezi kufanya kitu chochote. Hakuna energy yote unless maybe if you're drunk, alafu labda mpo kwenye vibe za watu wote, mko kwenye hiyo vibe moja.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, unaweza ukawa uko kwenye situation fulani, lakini pale nilikuwa nimejikaza mwanaume pale.
Yeah. Hatari sana.
Unajikaza kweli.
Kwa hiyo watu wasingekuwepo, kisinge happen na Mimi Mars.
Hapana.
Mngekuwa mko kwenye kuta nne.
Hamna bana. Mazi ni yani like we are family.
Oh yeah.
Yeah, we are family.
No feelings attached, no nothing.
No, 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 nothing attached.
Kulikuwa kuna zile rumors wakati mko the industry, though nimekuambia hiyo chapter tunaifunga, lakini this time ina relate na a relationship status kwamba iliwahi kuwa rumored kwamba we na Celine kulikuwa kuna the element hivi na nini na nini na nini. Celine naye na umoto wake hivi nini, umoto.
Da, Celine hapana, hatujai kuvibe hapa. Well, we've never, hata siku moja hatujai kuwa.
Kitu gani sasa kilikuwa hivyo watu wakaanza ku connect dot?
Da, sijui hata. Hiyo sijai kusikia, ndo naisikia leo.
Ndo exclusive right here.
Yeah, ndo exclusive, yani ndo naisikia leo, sijai kuisikia. Lakini there's nothing.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa katika Sitamani, since ni auntie yako, umeniambia Mimi Mars and stuff like that, wakati mko on set pale na nini, ulifanya ile kwa sababu ni auntie yako ukaona ufanye, au pia kufanya hizo kama kuigiza kwenye video na nini ni kitu ambacho unafanya? Kwa sababu mimi naelewa WILDAD not only tu ni msanii the singer, but also ni dancer, na pia pale nikakuona kama video king, ni kitu kingine ambacho pia unafanya.
Yeah. Yeah.
Mars alidiscover vipi mpaka ikabidi ufanye hiyo utokee hapo?
Maz bana, ilikuwa kuna show fulani hivi nakumbuka, alikuja akanifuata.
Nilikuja nimebana nywele. Nywele zilikuwa zimekua, kwa hiyo nilikuwa nimebana. Kipindi hicho nilikuwa naumwa nini, nilikuwa nikafuga nywele, nikawa nimebana. Sasa akaniambia, yo man, hiyo ponytail noma sana. Can you be the guy in my video please, please, please? Sasa nikasema, nikiangalia ni msanii mwenzangu, afu family and all that. Sasa nikasema, anyways, there's no problem. I can do it. Ndio hivyo tu, afu na yeye pia alivyo appreciate like, I want you to be my video. Sasa nikasema, maybe I can do it.
Kizazi tu nini.
Ndio hivyo tu, nikaenda nika set up pale, tukawa kill it.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye sehemu ya kudance kutokea kwenye videos na nini, kuna wasanii wanaamini hiyo talent yako kwa sababu ni moja kati ya watu ambao unacheza kizazi sana, yani kwenye ma videos na nini unaua. Kuna wasanii ambao wanakugusa mfanye nao vitu na nini,
Hapana, mimi sio dancer, ni as a dancer, I'm not a dancer, lakini I only dance in my videos.
ndio nasema like uwezo wako wa kudance, hence ndio unakuwa dancer.
Yeah. Kwamba yeah.
Uwezo wako wa kudance ni wa level ya juu sana, na umekuwa ukifanya hivyo kwa muda, na hata video yako pia mpya umeonesha hiyo nani.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kuna wasanii wengine wanatamani uwape mikato, uwape njia na nini, mnaita wenyewe mnaita yeah, choreographer.
Kama choreographer. Hapana, hamna msanii yote ambaye ashai kunicheki. But then ndo hivyo tu, yani kama kuna ile tu, oh, WILDAD uko wapi? Can you be kwenye behind the scene yangu? Hata hiyo tunatokeaga tunaenda pale tuna vibe na watu nini, piga story nini na nini, kuwapa energy hivi na hivi, oh, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu hii video ya Nikubebe pia nimedirect mwenyewe pia.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah? Yeah.
Aisha kama ile banda la genge, nilikuwa nimetoka kula zangu nyama siku moja, imepita zangu, sema
Nyama gani hiyo?
nyama tu, nyama zetu hizi tunazokula hizi nyama nyama.
Oh yeah. Ah, nataka nielewe shehe. Kuna mgahawa wapi huko China, sio wapi huko umefungwa kwa sababu kuna mtu alikuwa anauza nyama ya binadamu. Umefungwa ule mgahawa.
Bana, huku Bongo hauzi nyama za binadamu yeah.
Oh yeah.
Sasa nimetoka kula nyama, napita hivi nikaona lile genge lilikuwa limewashwa taa la moto kweli linavutia, nikasema da, ili siwezi kuruka nalo hili.
La moto.
Okay, sikufikiria kama, nikasema hii inaweza ikawa set ya video hii, nasema hii mbona noma hii.
Mbona kama viwe ya kizazi sana.
Nikapita pale, ikabidi niende nikaombe contact za jamaa, nikamwambia bana, mimi nahitaji kushoot.
Muuza genge.
Akamwambia basi hamna noma. Jamaa mwenyewe Mchaga tu, naye mwenyewe anaangalia jicho la biashara, anasema genge langu lionekane kwenye TV. I say nitauza, I say.
Yeah.
Sasa ndio hivyo. So tulipofika pale akani welcome fresh, nikamwambia poa, tuchukue contact nitakucheki.
Oh yeah.
Ndio hivyo tukachekiana, then siku ya kushoot nikamwambia Big yo, kuna sehemu hiyo gengeni kule Tabata, twende tukashoot. Tukaenda tukashoot pale, ya hivi katoka kizazi.
Ikatoka kizazi na nini.
Na hii pia kwenye hii video kuna some nani nilimwambia tu yo, I need to shoot Kariakoo, maana tumeshutia hiyo Kariakoo, nilimwambia need nilimwambia sitaki iwe modern sana, iwe urban, nataka iwe ghetto fulani, kama ghetto, kama rural area, unajua fulani hivi, lakini mjini mjini fulani hivi.
We. Nimeona Kariakoo pale, yes. Mtaa wa Uhuru hapo. Yeah.
Ndio tukaenda Kariakoo tukashoot. Na pia kuna vitu vingine kama hizo graphics, kuna moja kama ile inatokea wengi wengi ile.
I like it. Yeah. Na kuna ile kama umeayuka hivi umetokea kwa mtoto kwa nyuma na nini.
Ile yake ile sijui amekaa chini akafikiria nini ile dunia ile.
Eh. Ile ni dunia ile mzee.
Hiyo hapo Yeah.
Oh, yeah, ile ya moto sana ile.
Then alikaa niliona ile kwenye video fulani vya Kinigeria, nikamwambia wa Luka,
Hebu amsha nayo hiyo. Kama ilivyo.
nikamwambia Luka, inakuaje si kuna video fulani nimeiona, nikamtumia.
Oh yeah.
Akamwambia da, huyu alioweka hizi graphics ni mwanangu.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, so akasema anyways, sema hichi kitu ni kigumu kweli, mimi siwezi kukifanya.
Oh yeah.
So nikashangaa siku amekuja amekifanya, so I was like okay.
WILDAD, I heard, nimesikia story like kwamba kama this time uko signed na Switch Baba, SMG Switch Music Group.
Yeah. Hapana, hapana. Pale tunafanya kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hizi story like kwamba umesainiwa SMG
Hapana, sija sign pale.
ni vibe tu na nini.
Ni vibe tu, labda kwa sababu anaona niko nao karibu sana. Yeah, ndio hivyo, kwa sababu nafanya kazi na S2kizzy sana. Kwa hiyo afu pia ukiangalia OMG ni wanangu, akina Switch, akina washikaji kibao ambao wanafanya kazi pale ni wanangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo unakuta na hang out pale sana sometimes. Yeah, ndio hivyo.
Oh yeah. Na video yako mpya nimeona imekuja ya kizazi by the way, uko na mtoto mmoja, mtoto wa moto yule naye yule.
Thanks.
Nikubebe.
Nataka username nini?
Eh?
Nataka username.
Ah, hapana shekhe. My situation yangu mimi zamani sana.
Ameshatisha.
Ah, kizazi sana.
Ah, safi sana, safi sana.
Sema kama kwenye credo zake si unampa sio?
Yeah, nampa credit.
Eh, yani like tuna mention kwamba ameshinda na nini.
Yeah, ametisha, ametisha.
Yeah, kizazi sana.
Yeah.
Lakini Video nimeona iko kwenye channel yako ya YouTube, alafu ina views kama 1780 hivi na imekuwa uploaded Mei 12, si ndio?
Yeah. Yeah. 12, yeah.
Yeah, lakini watu sometimes wanaangalia kipimo cha msanii ni views.
Yeah.
Kwako wewe, yani atele 10K haijagusa, unanipata?
Yeah.
100K haijasogea, ndo kwanza iko kwenye buku 780. Inakuvunja moyo, inakudisappoint, unaichukuliaje?
Hapana, mimi to be honest, imefika buku nikawa very excited.
Ilipofika 1000 ukashangwe la nguvu.
Nikawa very excited, nikapiga shangwe nikasema yes, we are going places. Kwa sababu gani? Nilikuwa nipo kimya kwa muda mrefu. Yaani ukiangalia hichi kipindi ambacho nipo kimya, watu inawezekana walikuwa wamenisahau wengine, wameona.
Oh yeah.
But then imefika buku nikasema yes, we are going places.
Yeah. This is it.
This is it.
Yeah.
Yeah. Kidogo kidogo.
Uko proud.
I'm very proud of what I'm doing. I'm very proud of myself kwa sababu anything I do lazima nikilike mimi mwenyewe na pia watu walivyofika, kwa sababu anyways, unajua mimi kitu kimoja kwanza.
Napenda sana mtu anapojikubali.
Unasikia?
I like that.
Yeah. Kuna kitu kimoja mimi, kuna ile watu kukukubali na ninakuaga na like, ah, hii bwana hii. Mimi unajua mtu anaweza akamwambia da bro nakubali kinoma, nakubali. Alafu ukiangalia da. Yaani wewe unajiona mtu wa kawaida alafu mtu anakubali anaona ah, hii bwana hii. Ndio hivyo tu. So I'm getting so excited kwa sababu kila comment ambayo napata ni positive.
Oh yeah.
Though kuna watu wengine wanatoa suggestions zao, opinions, but then wanasema kitu ni kizuri lakini kuna hichi na hichi hakijafanyika, kuna hichi na hichi, which ni pia ni opinions unaweza ukazifanyia kazi.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Because at the end of the day we're not perfect. We are all humans.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo kama goal yako wewe unaona like hapo umefika na unaona you are going places.
Yeah. I mean, my goal is to go there, to reach hata huko million subscribers kwenye YouTube.
Oh yeah.
Nikipata milioni subscribers, that's my goal. Huko tufike levels kama hizo.
Lakini this one inakupa, oh yeah.
Hii hapa inanipa moto zaidi kwa sababu I'm getting there, man. Kwa sababu trust me, if next time tukija kufanya interviews hapa tunaongea mambo mengine kabisa, kwa sababu sasa hivi I'm solo, man.
Oh yeah. I like that. Tunaongea mambo mengine. I like that. Oh yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Na una prefer kufanya mziki wako solo au una prefer kuwa signed kwenye management? Kuna wasanii wanaamini bila management mambo hayaendi. Wewe umezungumza situation yako ya management hapa.
Okay. Swala la kuwa undersigned under any management, I mean like ana lebo nyingine pia.
Under label.
Hapana, bado hicho kitu sijakifikiria. Kwa sababu gani? Wakati nipo kwenye ile lebo kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea, alafu watu wanashindwa kujisahau, wanashindwa kukumbuka kwamba sisi ni business partners. Kwa nini tunapelekeshana hivi? Kama kwenye swala la kutoa hela, hichi kitu cha kawaida. Kutoa hela alafu baadaye yeye kuinvest, alafu baadaye uingize.
Kuinvest?
Si ndio hivyo? Maanake baadaye mimi nikianza kuingiza, wewe utakuja kuchukua pato lako, yani very simply. Wakati sisi tunataka kazi uinvest, ukuwa unababaisha babaisha. That's bad.
Oh yeah.
Yeah, ndio hivyo.
So uta prefer kufanya, yeah.
Kwa hiyo swala la ku nani bado, yani bado nalifikiria sana, yani I need time ku sign contract, yani lazima tuwe makini na hivi vitu. Kwa sababu kuna mikataba mingine una watu wanasaini na kufunga.
Oh yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Utoki hiyo.
Utoki yani.
Kifungo.
Alafu ndio hivyo, yeah.
Dunia.
Yeah.
Hatari sana. WILDAD, fanya kama una bless ngoma yako, nikubebe.
Yo, yo, yo.
Then kama una chochote unataka kushare kwa fans,
Yo, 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 this is the comeback of WILDAD. WILDAD mwenyewe mzee wa Nikubebe right now. Nilikuwa naitwa Baba Aisha, but right now nakuja na Nikubebe.
unambeba Aisha.
Tunambeba Aisha, tunaenda naye tena.
Oh yeah.
Yeah, anyways, ukiangalia kwenye YouTube right now unaweza kukuta pale ukiandika tu WILDAD Nikubebe utaipata, utaiview.
Yo. Yeah.
Bonge moja vibe, bonge moja vibe. Mimi sipendagi kuwapa watu stress. Nawapa watu vibe. Tu vibe ni jamani, maisha yenyewe mafupi haya. Ndio hivyo. Let's vibe.
Yes, kizazi sana. Nadhani tukishaenda kuisikiliza ngoma ndo tutakuwa tu hatuwezi tena kurudi. Kama una special message or anything you wanna share to the fans.
Special message to mimi napenda kushare to my fans is keep supporting my music.
Yeah.
Mimi naamini nitafika mbali kwa uwezo wenu. I won't let you guys down. Nimekuja kufanya entertainment. I'm here for entertainment. I will entertain you mpaka pale wewe utasema dai bwana huyu, bwana huyu jamaa huyu bwana noma. I'm here for that. Yani hicho ndo kilichonileta. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo keep on supporting my music, tutafika levels za mbali sana.
Kizazi sana.
Bless up. Na pia wasanii wenzangu, keep on supporting my music. Msiogope kuni DM, yo man, can you jump in my song, yo, because right now Na vibe, I jump in any song, man.
Oh yeah?
Bless up.
Any song.
Any song.
Kizazi sana.
Kizazi, man.
Yes guys, any song lakini sio singeli, sio?
It depends hiyo singeli na beat gani.
Oh yeah.
Yeah.
Haya. Guys, unaweza mkaenda mkaicheki video mpya ya WILDAD YouTube, lakini pia unaweza ukapakua LilOmmy app. Ukipakua LilOmmy app kwenye Android, unaweza ukaenda pia ukaitazama video mpya ya WILDAD na iweka linki pale. Kwa hiyo ukitaka kusikiliza ngoma mpya za Bongo Flava, video mpya ya WILDAD nikubebe, pakua LilOmmy app, enjoy, au sio? Yes, ebana WILDAD, wish you lucky man.
Hiyo nani inapatikana kwenye kila simu?
No.
Lil Ommy.
So far ni Android.
Android.
Yes, iOS version itatoka soon.
Bless up, man.
Yeah.
Tutatisha sana.
Heading to the top, you know what I'm saying?
We are heading to the top. Ndo hivyo tu.
You already know.
Yeah, man.
The playlist.